Baba, mimi nilikuwa nina shida ya kuumwa miguu inavimba na nikapewa mpaka kiatu cha bandia.
Ndio.
Mwezi wa kwanza kwaja mwezi wa pili nikapata shida ya moyo na presha, nikapelekwa Bugando.
Ndio.
Sasa katika kusumbuka usiku silali, watu wakiwa wamelala, mimi niko nje tu na hemea juu juu na nimebadilisha sura kabisa. Sasa katika kulala pale kitandani nikawa nimeangalia kwenye YouTube. Nikawa naangalia tu, nikakumbana na Vuka Yordan. Nikasema ngoja niangalie hapa. Kuangalia ni maombi ya tarehe 26 mwezi wa 6.
Ndio.
Nilikuwa anasema mambo ya kugugumia kugugumia. Nikaisikiliza pale dakika kama 5 hivi. Simu yangu ikazima na ina chaji ya kutosha. Nikarusha hapo, nikatoka nikaenda kumuomba dada wa saluni, nikamwambia naomba simu yako nimpigie mtu. Ina bando, akaniambia eh. Nikaiangalia, nikaenda huko YouTube. Nikasema hii ndo naiangalia. Madaktari walivyonifanyia check up, sina asthma, sina pumu na shida ya moyo na pressure ya juu.
Eh.
Wakanipa vidonge 260. Ndo na meza, ndio, ndo na meza kila mwezi.
Vidonge 260. Ehe.
Sasa nikasema sasa hii ambayo nimeona mwenyewe sijaelekezwa, nachukua hatua.
Oh. Kwa hiyo kaletwa.
Nikaletwa na bodaboda mpaka hapa.
Oh.
Ukaniombea siku hiyo na picha zangu nilikuja za mume wangu. Mimi nilikuwa siinami, silali, natumia mito 6. Sasa hivi natumia mto mmoja. Nikampigia mdogo wangu simu nikamwambia, Lucy, huwezi amini, mimi ni mzima, nakutana na wake zangu kule wananiambia, "He, wewe ndio umekuwa mtu sasa hivi."
Oh.
Nikamwambia ndio.
Kwa hiyo umepona.
Mdogo, yani cha kushangaza tarehe 17 nimeenda kliniki, daktari ameniambia, "Sofia, ni wewe au umemleta ndugu yako?" Nikamwambia ni mimi. Akanishika mkono akanipeleka kwenye maodi. Akaniambia kama mnaweza kumfuata huyu mama muulize ni nini zaidi, muulizeni.
Haya.
Alikuwa anaumwa sana.
Haya.
Glory to God. She continued to testify because they got here the last time she was prayed for and she received her healing. She even testified to her sister and she went back to the doctors, and the doctors themselves are amazed. This is wonders. This is a miracle that this woman was so sick, but now she's totally healed.